Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuja hapa kwa nabii namba 7, kwa nabii namba 7.
Kwa nani? Ulikuja?
Nilikuja ukaniona hapa nimekaa, ukaniita, ukaniambia mbona mume wako hayuko hapa mbele yako?
Eh. Eh. Eh.
Nikakwambia ndio hayupo.
Eh. Eh.
Yuko huko Moshi amekaa
Amekaa Moshi.
mwaka. Ndio.
Ehe.
Ukaniambia atarudi, unaamini kwamba atarudi?
Eh.
Nikakwambia ndio nitaamini.
Eh. Mm.
Ukaniambia gonga muhuri na Mungu atafanya.
Ehe. Ukaleta maombi yako.
Nikaleta, nikaenda nyumbani, nikarudi, nikaja ofisini, tumeshatoka ibadani.
Nikakugongea muhuri. Eh. Ehe.
Nilipokuja ofisini ukaniambia, nilikuwa ibadani,
Wewe ulikuwa wapi? Baada ya mume wako kwenda kutoroka kukaa Moshi mwaka, wewe ulikuwa wapi?
nilikuwa nyumbani, nilikuwa huko kwake.
Kwake.
Ndio.
Alafu
Baada ya mwezi mmoja nilikuwa naenda kwenye maombi, nilikuwa naenda kule kwa Yesu.
hujarudi nyumbani kwenu wazazi?
Nimerudi bado nilikuwa narudi.
Aha, ulikuwa unakaa tu kule.
Ndio.
Ulikuwa unawasiliana naye?
Mawasiliano ni mchungaji na ameniambia naomba upokee simu yake.
Ehe, lakini yeye alikuwa ametokomea kabisa Moshi
Amekaa huko karibu mwaka na kila akienda safarini anamaliza tu mwaka.
mwaka.
Ndio.
Ehe.
Ukaniombea ukaniambia namtenganisha na huyo mwanamke maana mwanamke amemchukua nywele.
Ehe.
Nikamwambia Mungu naomba unifanyie maana sina mwanaume ninayemficha hapo ndani kwangu.
Eh. Una mwanamume uliye
Mficha hapo ndani kwangu na kama ni wa kwangu naomba.
hivi mnafichaga watu huko ndani?
Ndio wapo wanaoficha lakini anaficha.
Anafichwa mwanaume. Yesu wangu wa mama. Huyu mama anatoboa siri. Mnaona maombi yake anasema, Bwana Yesu, nikigonga muhuri nisaidie atoke kule kwa sababu mimi sina mtu ninayemfi. Kumbe kwa twende huyu ana nani? Baada ya muhuri
Ukanigongea muhuri ukaniambia dada unaamini kwamba atarudi? Nikakwambia ndio naamini mchungaji.
na alikuwa analia, yaani ni ule
Nikawa naomba kwa nguvu, nikaomba kwa nguvu. Sasa siku hiyo hiyo usiku nikapigiwa simu na mwenzangu akaniambia amekuja nyumbani. Nikamwambia Mungu nakushukuru kwa kupitia nabii.
amekuja nyumbani, wewe unapigwa siku hiyo hiyo usiku.
Ndio.
Mpe Bwana Yesu makofi. Haleluya. Yaani unagongewa, mtu amekuwa kichaa mkoa mwingine miaka amwasiliani, mimi nagonga muhuri siku hiyo hiyo, na yeye kule anaingia barabarani anakuja nyumbani. Anajificha ficha anakuja. Alafu baada ya kupata taarifa amefika
Ameletwa lakini kupitia tu kwenye maombi.
akaletwa.
Ndio ameletwa nyumbani na vijana watatu.
Naona sasa nimetuma wale malaika, yaani unafungwa twende yetu, maana na wewe twende. Unashikwa na kijana mwingine mwingine, unaletwa mpaka kwako kwenye mafanikio. Utaenda hata kubebwa na usio wajua. Watakupeleka mahali panapohitajika uwepo kwa jina la Yesu. Yaani watakuvuta utake usitake, ili mradi uende mahali sahihi kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ukaletewa.
Ndio yupo nyumbani, akaja akanifuata nyumbani. Baba yake akanifuata nyumbani. Baba yake ni kuomba tu msamaha. Hana cha kuniambia, hawezi kuongea na mimi. Nimuomba tu msamaha, niambia nisamehe nywele mwanangu.
Umekuja naye hapa?
Hayupo, namuomba Mungu tu afike kwenye maombi.
Sasa lakini sasa hivi uko naye.
Yuko naye
Mume wako ametoka kule Moshi.
ndio yuko nyumbani.
Kichwa imetulia.
Nimetulia.
Basi mpe Bwana Yesu makofi.
Amen.
Mshangilie tena, mshangilie tena, mshangilie tena.
Amen.
Basi nenda kakae. Hawa ni wawili wa